Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media, unamkumbuka mchezaji anaitwa Aubin Kramo, mmoja kati ya wachezaji ambao waliimbwa sana kipindi anasajiliwa na Simba Sports, lakini alivyokuwa amefika Tanzania haikumchukua muda mrefu sana akapata majeraha ambayo yakamweka nje mpaka tunavyozungumza hii leo. Sasa kuna ripoti mpya kuhusiana na Aubin Kramo na Simba Sports. Kabla sija kujuza chochote ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi atambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa, bonyeza hilo neno na kwa litasomeka subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mpambanaji mwenzangu popote pale ulipo, ripoti ndio nayo ni kuhusiana na Aubin Kramo ambaye taarifa mpya zinaeleza kwamba Simba Sports bado anahitaji huduma ya Aubin Kramo, na inaelezwa kwamba mchezaji huyo kwa hivi sasa yuko fiti, lakini wanachokifanya Simba ni kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanamtumia mchezaji huyo na wanaipata huduma ya mchezaji huyo kuhakikisha kwamba anaboresha eneo lao la ushambuliaji. Tetesi zinaeleza kwamba mabosi wa Simba bado wanaamini kwamba Aubin Kramo ni mchezaji bora na ambaye anaweza akawasaidia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo bado wanahitaji ili tu aendelee kusakata ndani ya Simba Sports. Lakini Aubin Kramo ataapishwa na baadhi ya wachezaji, mfano kama Paul Jobe ambaye tetesi zinaelezwa kwamba naye pia msimu huu mwishoni mwa msimu anaweza kaondoka ndani ya Simba Sports. Lakini vile vile kiungo Willy Essomba Onana ambaye naye pia anatajwa kwamba huenda akatimka ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo Aubin Kramo bado nafasi yake itaendelea kuwa ya uhakika ndani ya Simba Sports Club. Kumbuka kwamba Simba mpaka hivi sasa wamekuwa na idadi ndogo ya mabao ya kufunga kutokana na striking force yao kuonekana kuwa butu katika msimu huu hapa kwenye michuano ya kitaifa na hata kimataifa. Na hata ukiangalia kwenye orodha ya wafungaji bora au wachezaji ambao wanawania ufungaji bora katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ukiangalia pia upande wa CRDB Sports Federation Cup, unakuta kwamba mchezaji wa Simba hakuna hata mmoja ambao anaweza kumweka kwenye orodha kwamba huyu anawania kutwaa kiatu cha dhahabu katika michuano yote ambayo wa Simba wameshiriki. Zaidi na zaidi ni kwamba ambaye anaongoza kwa mabao hivi sasa ni Jean Baleke ambaye Simba washamuondosha. Kwa hivi sasa walimuondosha katika dirisha dogo la usajili, lakini vile vile Saido Ntibazonkiza ambaye naye pia hana mabao mengi lakini bado hayaridhishi ukilinganisha na nafasi ambazo anakuwa anazipata pindi ambapo Simba wanakuwa wanacheza, swala ambalo kwa namna moja ama nyingine linawashawishi viongozi wa Simba Sports kuhakikisha kwamba wanambakisha Aubin Kramo ili tu waweze kuimarisha kikosi chao. Sasa vipi, nini kitatokea? Aubin Kramo ataonekana dimbani msimu ujao akiwa amevaa uzi wa Simba Sports kupitia hapa hapa. Pia wewe unaweza kuniambia wewe unadhani ni eneo lipi ambalo Simba Sports wanahitaji kuliboresha hivi sasa pindi tu ambapo dirisha la usajili litakuwa limefunguliwa ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanakiimarisha zaidi kikosi chao. Na je, unaona kuna haja ya kumbakisha Aubin Kramo ndani ya Simba Sports? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma. Usiache pia kuniambia uko eneo gani, kwa maana upo nchi gani? Ni Tanzania, ni Kenya, Burundi, Rwanda, United States of America, India, Mozambique, wherever you are, just tell me na mambo yatakwenda vizuri zaidi.